Jina langu naitwa Aisha. Ni mama wa watoto wawili. Unaweza ukaniita Mama Kinje au Mama Kidawa. Pia natarajia kupata mtoto wa tatu. Mama Kijacho. Wanawake tunapitia changamoto nyingi sana. Mojawapo ya changamoto tunayopitia ni kudharaulika katika jamii. Tunajitahidi sana kupaza sauti, lakini bado. Laiti kama sauti zetu zingefika mbali, manyanyaso na ukatili vingefika kikomo.
Nenda, nenda kacheze na mwenzio. Nenda kwanza, nenda kacheze kidogo. Nenda. Nenda. Nenda kacheze na mwenzio. Mume wangu. Ina maana uelewi? Unatambua fika usiku tumelala bila kula. Unaondoka unatuachaje mume wangu?
Wewe unataka mimi nikuachaje? Ujiongezi kwenye kichwa chako. Ufikirii umepewa kichwa cha kazi gani?
Angalia watoto wanasumbua hivi, ni njaa.
Mbona unataka tupeane nuksi nuksi asubuhi asubuhi? Unaongea vitu vya ajabu kweli. Na uhakikishe leo ukimaliza kazi zako zote hapa unakwenda shambani.
Baki nje. Baki nje mume wangu. Hebu naye nyamaza bwana. Toka hapo. Toka.
Wengondo chelele, tumpe Ivani mwenye pombe, we mwana mwalie ae. Oya. Alo. Ya leo kali. Leo mtengenezaji sio amechanganya na mwarobaini, kaeka na maji ya betri kidogo. Maana inakuangua utumbo. We nyembwa, hebu kanipakulieni ubwabwa na nyama nyingi, umeelewa?
Mume wangu, chakula.
Na mimi nitakujua iko tumbo lako hilo. Ukiongea mara moja unasikilizwa. Unaona watoto wale wanalialia tu, watoto wa kike wa misi wapendi. Utalipa kula ulipi?
Baba Kinje, umeondoka toka jana, unarudi saa hizi tena unauliza habari za chakula. Mimi natoa wapi chakula ilhali ukuacha hata kitu? Hata kama unipendi, hebu punguza manyanyaso basi. Unataka ubwabwa? Tuna mwaka wangapi hatujala huo ubwabwa? Umeacha pesa toka ulipoondoka jana, unarudi sasa hivi.
Ona dharau zenu.
Hivi kweli kweli mume wangu unaniacha hivi?
We
Kweli?
mimi mwanaume wa shoka na dharau za kipumbavu kama hizo unazoleta, unaongea ongea upumbavu katika kijiji hichi. Nani asiyejua kama mimi na nyumba nzuri na maisha yangu? Wewe unaninyima mimi chakula? Umesahau kipigo changu. Nataka ubwabwa. Utaleta chakula ulete.
Naleta vipi wakati pesa ukuacha?
We, kelele!
Pumbavu. Na ukiendelea huo ujinga nitaendelea nikubomoe bomoe. Nitakukatakata. Huyu mtoto sio kwangu huyu. Ndamwona kabisa ana dalili ya kama mwanangu.
Mume wangu.
Sitaki kusikia ujinga. Naenda kupakua mwenyewe.
Japokuwa changamoto zipo kwa ajili ya kutufunza, lakini kwa changamoto hii sidhani kama nitafika salama.
Hebu mchukue mwanao. Mchukue mwanao. Mimi ndio maana mitoto wa kike sitakaji. Unaona wa kiume katulia kabisa. Kula baba, eh? Kula mwanangu. Nipige pigia kelele tu. Huyo vurugu vurugu. Mimi nataka watoto wa kiume.
Mume wangu, usiongee maneno makali kama hivyo. Watoto wote mbona ni sawa? Usimwambie hivyo mtoto. Mbona unapenda sana kumuonea mtoto wa kike?
Kelele! Mimi sitaki kelele. Kelele za nini? Eh? Angekuwa kiume angekuwa analia lia huyu. Ukikaa nyumbani shida, ukisema utoke shida. Baba, kula, kula babangu. Yaani wewe ndio babangu, unasikia? Unatakiwa uwe na akili kama za babako mimi.
Sasa mume wangu, vipi kuhusu ile swala nililokuambia? Hadi sasa sijapata kifaa hata kimoja. Na huu ndio mwezi wa mwisho. Tunafanyaje mume wangu?
Unazungumza kuhusu vifaa? Hivi nyinyi mbona wazungu wanawaharibu? Huu usasa mnaambiwa maneno mnayapokea tu. Mtoto wa kwanza ulijifungua kwa mkunga wa jadi, na wa pili ukajifungua kwa mkunga wa jadi. Utaenda kujifungulia kwa Bikautira. Sitaki ujinga ujinga, sijui zahanati, sijui hospitali, sijui nini. Unataka uniharibie kizazi changu?
Hapana mume wangu, nimechoka. Nimechoka kujifungulia kwa wakunga wa jadi. Tunashauriwa tujifungulie katika vituo vya afya. Nataka nikajifungulia hospitali mume wangu.
Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi?
Sio hivyo mume wangu.
Kwa hiyo sasa hivi ushaota mapembe. Sasa mimi nimesema hivi, siwezi kubadilisha maneno yangu. Utakwenda kujifungulia kwa mkunga wa jadi, kwa Bikautira. Sitaki kusikia tena mambo ya zahanati zahanati, sio vifaa, sio hakuna vifaa, hakuna nini. Usiniharibie siku.
Mume wangu, hebu kuwa muelewa basi. Au unataka nikafie kwa mkunga wa jadi?
Sasa naongea kama mwanaume. Si kwa kwenda kujifungua. Utakwenda pale kwa Bibi Kautila.
Hakuna vifaa, hakuna nini. Kula baba. Nasikia mwanangu?
Mama Kidawa, vipi, uliongea na mwenzio?
Nilijaribu kuzungumza naye, lakini kama unavyomjua mume wangu, kuna ugumu, hataki hata kusikia hilo swala.
Mama Kidawa, itabidi mshauri mumeo muende zahanati mkapate ushauri wa daktari na uzazi wa mpango pia. Siku hizi watu hawazai Jumamosi na Jumapili. Hebu mwangalie Kidawa, bado mdogo, alafu umembebea mimba na kujifungulia kwa mkunga wa jadi. Unahatarisha maisha yako vile vile, kwa sababu hana vifaa sahihi. Sijui umenielewa?
Sawa mama, nitajitahidi kwa mara nyingine tena.
Sasa hizi Bakidawa. Mama Kidawa, basi baadaye mwanangu.
Aya, sawa. Karibu mama.
Ah,
Mlikuwa mnaongea nini pale nje? Mimi nilikuwa namtafuta mtu ambaye ananiharibia, kumbe yule ndo anakuja kuambia mambo kipunguza.
Mume wangu nisikilize.
Nikusikilize kitu gani wewe? Nikusikiliza wewe nini? Mimi sina haja kukusikiliza.
Unaongea taratibu tu mume wangu.
Unatakiwa usikilize amri yangu mimi.
Mimi mkeo. Naomba nisikilize mume wangu.
Nasema hivi. Hivi wewe nikuulize, kumbe hao ndo wanakupa vichwa, si ndio? Mimi nimekuoa mumeo, unisikilize mimi, unawasikiliza watu wengine?
Mume wangu nisikilize. Nisikilize kwanza mume wangu.
Nisikilize nini? Nisikilize nini?
Mume wangu, ngoja mume wangu nisikilize.
Afadhali nilivyokuona. Wewe mbona unapenda kuifuatilia familia yangu? Zungumza ukweli kama unanitaka. Hutaki kufungua fungua ukweli.
Mimi nikutake wewe?
Kinachokuleta wewe nyumbani kwangu kuja kumshauri mke wangu ni kitu gani? Unamshauri ujinga ujinga tu. Kama wewe uliweza kumloga mumeo, mimi silogeki.
Mimi wala sikuja kwa lengo baya kwenye familia yako. Nilikuwa nina nia nzuri kabisa kumsaidia mke wako.
Kuna kiroba cha unga umeleta pale, mboga mboga, watoto wangu, watoto wangu. Sipendi uingilie familia yangu. Na nakwambia nakukanya.
Ndiyo.
Nikikuona tena itaishia mwilini mwako.
Sawa, nimekuelewa Bakidawa.
Wewe.
Baba Kidawa.
Wewe.
Kidawa, hebu sogea mwanangu.
Ala,
Sogea.
mimi nilitaraji toka asubuhi ulivyotoka utakuwa umelima pakubwa sana. Lakini angalia hapa ulipolima. Hapa tutapata nini? Wewe mke wangu, nilivyokuoa kipindi kile kwenu ulikuwa unalima heka 3 kwa siku 2. Na nilikuwa na matarajio makubwa. Angalia hiki kieneo ulicholima. Unafikiri hapa tutapata mazao ya kuuza na ya kula?
Mume wangu, baada ya kunipongeza unanilaumu?
Usinivuruge. Mimi njaa inaniuma. Hem, tuondoke ukanipikie chakula.
Sawa.
Twendeni.
Maisha yangu ni kama hatua za mlevi. Kila siku imekuwa afadhali ya jana. Furaha kwangu imekuwa ni hadithi.
Jirani, kuna nini kinachoendelea?
Baba Kidawa, sisi wenyewe tuko hapa tunasubiria tu kudra za Mwenyezi Mungu. Hata hatujui kinachoendelea ndani.
Nimejitahidi lakini imeshindikana. Tumempoteza mama mpaka na mtoto.
Unasemaje?
Hapana.
Baba Kidawa, pole sana. Inatakiwa uvumilie, ujikaze. Lakini kama nakumbuka ungenisikiliza yote yasingetokea Baba Kidawa. Kwenda zahanati wakati wa ujauzito kuna umuhimu wake. Kuhudhuria kliniki kuna umuhimu wake. Haya mambo ya wakunga yamepitwa na wakati.
Hebu kuwa muelewa basi. Au unataka nikafie kwa mkunga wa jadi?
Sasa naongea kama mwanaume. Si kwa kwenda kujifungua. Utakwenda pale kwa Bibi Kautila. Sitaki kusikia tena mambo ya zahanati zahanati, si vifaa, si hakuna vifaa, hakuna nini. Usiniharibie siku.
Sababu mkunga hana vifaa kama vya hospitali. Pole sana. Kaza moyo Baba Kidawa.
Kila jambo lina mwanzo, kati na mwisho, lakini kwa mwisho huu si mwisho mwema. Nina kila sababu ya kuanza upya na kujenga nilipobomoa.